Wa Simba wapo Misri kwa ajili ya pre-season, yani ni maandalizi ya msimu unaoanza wa 2022-2023. Sasa jana waliweza kucheza mchezo wa kirafiki na moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale Misri. Nataka ufahamu ni timu gani? Twende sawa. Hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook talenttv. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Nyuma ya kamera Edu Master Edu Boy, lakini langu jina Ali Swale. Sasa taarifa ambayo ninayo hapa inaambia Okrah pewa jezi ya Mhilu, na ni kwamba tu mshambuliaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Augustine Okrah ambaye ashaanza kuonyesha makali yake baada ya kutupia dhidi ya Ismail kwenye mchezo wa kirafiki amepewa jezi namba 27. Nadhani wengi tunafahamu kwamba namba hiyo ilikuwa ikivaliwa na mshambuliaji Yusuf Mhilu. Mhilu ambaye taarifa zinadai kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Kwa undani wa taarifa zinasema kwamba Mhilu kwanza aliweza kuchelewa kuondoka, lakini sasa kutokana na makubaliano, yani kulikuwa na mazungumzo baina yake na viongozi wa Simba. Sasa tujue kwamba ndo sababu ya yeye kupewa jezi ya Mhilu, yani Okrah kupewa jezi ya Mhilu hatujajua, lakini tunaambiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Mhilu hatuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitakuwa chini ya Zoran Maki. Sasa jana pia kulikuwa na mchezo ambao tunaambiwa Okrah ndo aliweza kuonyesha makali yake na kuweza kufunga goli ambao mchezo huo ulitoka suluhu ya goli 1-1. Sasa kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza jana, kwanza alikuwepo Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Joshua Onyango, lakini Jonas Mkude, Augustine Okrah, Clatous Chota Chama, Habib Kiombo, John Bocco na Pep Sako. Goli na kuambia lilifungwa na Okrah. Sasa kocha Zoran alifanya mabadiliko ya kuwatoa Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Clatous Chama, Habib Kiombo, John Bocco na Pep Sako na kuwaingiza Ali Salim, Israel Patrick Mwenda, Victor Akpan, Meddie Kagere, Chris Mugalu na Jimison Mwanuke. Hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Msimbazi bwana. Hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya mpango wa kusubscribe basi fanya hivyo. Kiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Na pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lengo tu ni kuhakikisha familia ya Talent inakuwa, tunaamini kila mmoja ana talent, au sio? Slogan yetu usisahau kwamba talenttv everyone has talent. Nyuma ya kamera Edu Boy, langu jina Ali Swale, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.